Ukizungumzia wanawake role model, huwezi acha kumtaja Joyce Meyer, mwanamke ambaye amejizolea umaarufu mkubwa duniani kutokana na mafundisho yake mbalimbali. Joyce Meyer amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 1943 huko St. Louis, Missouri, Marekani, na jina lake lilikuwa ni Paulina Joyce. Joyce ni mwalimu wa Biblia, mwandishi wa vitabu na ni mzungumzaji, yani motivation speaker. Joyce ni mwanamke halali wa Bwana Devil, walioana naye mwaka 1967 na miaka yao kwenye ndoa ni miaka 47 yenye baraka ya uzao wake wa watoto wanne. Joyce Meyer hakuwa na makuzi mazuri utotoni. Alitewa vitendo vya unyanyasaji wa kingono na baba yake mzazi na kuogopa kumwambia mama yake kwa kuogopa fedhea na aibu kubwa kutoka kwa mama yake. Huyu ndiye Joyce Meyer. Je, ni nini kilichoweza kumpa ushujaa Joyce Meyer kuwa mhubiri mkubwa ulimwenguni na kati amefanyiwa ukatili mkubwa wa kijinsia na baba yake mzazi? Sikiliza kwa umakini. Joyce Meyer anasema siri kubwa ya kubadilika kutoka kwenye msongo huo wa kikatili ni kulisoma neno la Mungu kibinafsi. Joyce Meyer hakuwahi kumtawala mume wake, na ni neno la Mungu lililomfunza kunyenyekea mamlaka. Aliona authority ya kwanza kuwa submissive ni mume wake Devil. Na hii ndiyo story ya Joyce Meyer. Na hii ndio simulizi ya mwanamke ambaye amejizoelea umaarufu mkubwa duniani kutokana na mafundisho yake mbalimbali. Huyu ndiye Joyce Meyer. Langu jina Didas Lusambo na hii ni Masanja TV.